Maneno yake Mtakatifu Agustino yatufungulia ukurasa wa leo. Siwezi kuelezea jinsi upendo wake ulivyokuwa kwangu. Kwa jicho lake na maneno yake aliinua mioyo yetu kwa Mungu. Kama mimi ni mwana wako, e Mungu wangu, ni kwa sababu ulinipa mama kama huyu. Tarehe 27 Agosti, Mama Kanisa anatukumbusha siku ya Mtakatifu Monika. Monika alizaliwa mwaka 331 kule Tagaste, Algeria. Tangu akiwa mdogo, Monika alifundishwa kumtumikia Mungu na kujitenga na dhambi. Monika alizoea kwenda kusali peke yake kanisani. Alikuwa akiwapenda maskini na aliwagawia chakula chake. Akiwa na umri wa miaka 20, aliolewa na Patrick ambaye alikuwa mpagani. Patrick alikuwa mkali na mkatili, tabia iliyomfanya Monika amvumilie katika mambo mengi. Patrick na Monika walizaa watoto watatu. Malezi ya watoto wao yalikuwa magumu, hasa ukizingatia kuwa Patrick alikuwa mpagani. Monika aliwalea wanaye katika dini ya kweli. Wakiwa wadogo aliwafundisha kumpenda Bwana wetu Yesu Kristo na kulitaja jina lake kwa heshima. Baada ya miaka 18 ya ndoa, Patrick naye akaongoka akawa Mkristo kwa sababu ya mwenendo safi wa Monika. Patrick alibatizwa na kuwa Mkristo na mara baada ya ubatizo alifariki. Agustino alikuwa mtoto wa kwanza. Yeye alizama katika elimu dunia akisoma kwa bidii kule Carthage, akidadisi kufahamu ukweli. Alivutwa na kikundi cha kizushi kilichodai kuwa chochote kinachotokana na mwili ni kiovu. Agustino aliishi maisha ya anasa akitawaliwa na hisia zake. Agustino alienda kukaa Carthage, Tunisia ili asome shule. Akaendelea katika maarifa yote, lakini alizidi kufanya uasherati na mambo yote yasiyofaa. Alimsikitisha sana mama yake. Alivutiwa na mwanamke mmoja ambaye alikuwa na mahusiano naye kwa miaka 15 hata wakazaa mtoto mmoja. Monika alijaribu kumshawishi askofu mkuu amsaidie Agustino ili abadilike na kufahamu ukweli, lakini askofu huyo aliona kuwa haikuwa wakati wake. Hata hivyo, askofu alimtia moyo akisema, "Usiogope mama, mtoto huyu wa machozi mengi hivi hawezi kupotea." Monika aliamini maneno hayo ya askofu. Askofu alipoanza kufundisha falsafa kule Roma, Monika alitamani kwenda naye, lakini Agustino alimdanganya na kusafiri peke yake. Kutoka Roma, Agustino alihamia Milano, mahali alipofundisha kama profesa. Monika alimfuata na kule Monika alifanya urafiki na Askofu Ambrose ambaye kwa mahubiri na utakatifu wake aliweza kumshawishi Agustino kwenda kanisani siku ya Pasaka mwaka 387. Monika alimwambia Agustino, "Mwanangu, nina shauku moja tu katika maisha yangu. Siku moja nikuone umekuwa Mkristo Mkatoliki. Mungu amefanya zaidi ya kile nilichothubutu kutamani, kwa sababu amekufundisha kuyadharau yale yote ambayo ulimwengu unaweza kukupa ili kumfuasa Kristo. Uuzike mwili wangu mahali popote upendapo, lakini ninakuomba kitu kimoja tu, unikumbuke daima katika altare ya Bwana." Monika na Agustino walipofika Ostia, bandari ya Roma, ili kurudi Carthage, Monika akafariki dunia mwaka 387 mikononi mwa Agustino akiwa na umri wa miaka 56.
Kwa maombezi ya Mtakatifu Monika ambaye alijua jinsi ya kushinda ubaya kwa wema, karne ya 19 kukaanzishwa jumuiya ya akina mama wa Kristo kwa ajili ya kuwaombea watoto na akina baba walioshindikana. E Mtakatifu Monika, utuombee. Jugo Media, maisha ya watakatifu.